Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni tuzungumze mawili matatu. Maanake sasa hivi hata nyie mna enjoy mnavyozungumza na sisi, tupo kileleni, yani baridi inapiga pale inapiga mpaka unaona kabisa hapa nazidiwa hapa. Kwa hiyo karibuni sana.
Au sio? Naona furaha imekuwa ni nyingi sana, lakini kama tunavyojua kwamba Simba ni moja kati ya timu kubwa sana barani Afrika, lakini pia ni timu ambayo inazungumzwa kwa hivi karibuni kwamba wanashinda lakini hawana furaha. Hili likoje kwako wewe unakuwa na furaha lakini sisi tunasikia kwamba hamna furaha?
Kwanza inatakiwa usikilize ya watu wanaosema hivyo. Wanaosema hivyo ni wakina nani? Ukishapata majibu tu ndo utajua ambao wanaosema ni watu wa namna gani. Nikwambie kabisa, washabiki wa Simba tuna furaha, washabiki wa Simba tupo kileleni, na kama wale waliopitapita shule, kuna somo fulani linaitwa jiografia, nasema the more you go higher temperature decrease, yani kwamba unapoenda juu temperature ina increase.
Increase. The more you go down,
Kwamba wakati unaenda juu temperature
inaongezeka.
inapungua, kwa hiyo ina maana baridi inakuwa kali. Lakini wakati unaenda chini joto linafanya nini? Linazidi pia kuwa kali. Kwa hiyo ndio maana kwa sasa hivi sisi tupo kileleni, baridi kali. Kwa hiyo ina maana unakuta huku sisi baridi linakuwa kali, lakini kwa wenzetu wazee wa nyuma mwiko temperature wakati wanaenda chini temperature yafanya nini? Inaongezeka. Wana joto, wana jasho, wameweweseka, wanatapatapa. Sasa hivi hawazungumzii mechi zao, sasa hivi kwenye presi wanazungumzia
Hawazungumzia mnyama
hapo na bado na bado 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 bado, hata wakilia fimbo bado, yani bado na bado watasema yes na hawajasema.
na hawajasema. Bana, mzee wa Saruti, yes. Simba imecheza mechi tano, magori wameweza kupata pointi 15. I mean, yes. Wameshinda mechi zote. Lakini pia kuna timu zingine ambazo zinafuata baada ya Simba kuwa kileleni. Wanaongea sana kwamba mechi zenu mnashinda.
Sasa zitaje timu ambazo zinafuata baada ya Simba ni nani? Azam inafuata.
Azam na Young African, nyuma mwiko.
Hapo tuendelee sasa.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Usiishi, unajua bwana, usio unaishia tu pale. Timu zingine inaanza Simba, Azam, alafu inafuata wazee wa nyuma mwiko.
Bana, kwanza inakuwaje hii kila mechi mnayoshinda maneno yanakuwa ni mengi sana kwamba Simba wanashinda kwa mbinu za nje ya uwanja, lakini pia wamekuwa wakihusisha pia marefa kwamba marefa mnawanunua na vitu kama hivyo. Wewe kwako ikoje?
Astaghfirullah. Yeyote anasema marefa wanaonunuliwa, ninaomba yeyote tu ataitamka hivyo pap. Katika mpira ni uwanda mpana, TAKUKURU wapo, watu wenye mamlaka wapo, naomba waitwe waje wathibitishe. Manake yawezekana ukawa unawapaka unawapa kashfa, unawapa tabia ambazo si nzuri waamuzi ambao wanaochezesha kwa malengo yako binafsi, kwa matakwa yako binafsi. Kwa hili mimi siwezi nikalikalia kimya. Kwa hiyo sasa, wewe kama unaona kasi ya mnyama ni kubwa, basi tulia. Kama ni kulala, lala, jifunike, utulie. Lakini kama unaona kasi ya mnyama ni kubwa, hapa nitamtisha vipi? Unaamua kuchomeka maneno yako, hilo mimi hapo siwezi nikakubaliana na wewe.
Kwenye sheria za mpira ambazo ni 17 I mean, ni sheria gani ambazo pengine wewe unaweza ukaziweka kwa sababu unafikiri mechi umeitizama?
Yes.
Ni sheria gani ambazo unasema zimekulinda kwenye hususan kwenye goli la Moses Phiri ambalo limezungumzwa?
Safina linabeba kila mtu. Kuna mtu anaenda kuangalia mpira hajui maskini ya Mungu hata sheria za mpira zikoje. Yes. Kwa faida ndogo tu, mpira una sheria 17. Sheria namba 1 ni kiwanja, yani ground. Pale yani vitu viko jamani, tusomeni. We andika tu pale Google, katika Google tu pale andika rule of football. Pale wanakuonyesha tu pap, make Google nayo ukisearch tu pap inajileta. Wa! Wanakuambia sheria namba 1 ni ground, ni kiwanja. Sheria namba 2 ni ball, football, yani mpira. Sheria namba 3 Ni number of players, wachezaji uwanjani. Sheria namba 4 ni players equipment, ikikutana na shin guard, socks, viatu, jezi. Hiyo ni sheria namba 4. Sheria namba 5 ni referee. Sheria namba 6 assistant referee. Offside ni sheria namba 11. Sasa acha tuishie hapa kwenye sheria namba 5. Sheria namba 5 ni referee. Referee ndio ana mamlaka ya kuamua mpira huu unachezwaje, uchezejwe na unaamuliwa vipi kutokana na matukio jinsi atavyoamua. Mtu ambaye aliyopewa mamlaka kaisha amua ile ni offside. Alafu wewe sijui msemaji wa wapi, sijui mchambuzi wa wapi, unasema sio offside. Sasa naomba sasa nikuulize, je, wewe na yeye wapi mwenye professional ile? Sikatai kama kuna siku mbaya kazini huwa inatokea, lakini tuheshimu kitu kinaitwa professionalism. Hilo ni jambo la kwanza. Mfano, kuna mtu nikimpa mfano kwamba kuna timu inaitwa Werder Bremen ilifunga goli, mpira ulipita nani pembeni ya nani ukaingia golini, yani mnyavu ilikuwa imekaa vibaya, ukachovya golini ukaingia mpira ukawa goli, na refa akaamua akaweka kati ile pale ngoma kati ikawekwa kati, na watu walitoka moja kwa moja vuu, wakaja njoni mwanze kati, na timu haikubisha yote, ilikuja nini?
Pembeni. Kawekwa kati.
Ilikuja kati. Sasa ile pale hatujifunzi jamani, sisi hatujifunzi.
Sasa
Sheria namba 5, referee ndo anaamua hii ni hivi. Mengine sasa ndo maana Ulaya walipokuwa more advanced wameona hii sheria referee tuweke msaidizi wake, ambayo msaidizi wake ni nini? Ni VAR.
VAR.
Tunawahukumu marefa wetu tukiamini kwamba hawa marefari ni kama malaika, wakati wao sio malaika, nao ni binadamu. Kule sasa hivi ndio maana unakuta Ulaya goli mtu refari aliamua goli, lakini baadaye anaambiwa njoo ufanye nini, uangalie.
VAR.
Baadaye anafanya nini? Ana cancel goli. Kwa sababu gani? Tayari kuna teknolojia imekuja. Lakini sasa sisi marefari wetu kwa sasa hivi tunapaswa tuwapongeze, wanafanya kazi bila VAR na mchezo unakuta wanachezesha vizuri. Ni makosa tu madogo madogo ambayo yanayotokea yanasababisha timu fulani ihukumiwe. Mfano naweza nikakupa nani, Azam walinyimwa goli, lakini sheria namba 5 ameshasema sio nini.
Sio goli.
Kuna mtu ulisikia kelele mjini kwamba Azam amenyimwa goli nini, ulisikia? Sasa inatakiwa tu behave, na wala Azam kusikia msemaji wao wanasema sisi tumenyimwa goli sijui nini. Azam anacheza nini? Mechi zake, anacheza mechi zake. Sasa sisi wazee wale wazee wa nyuma mwiko yani tayari wameshaweweseka. Yani sasa hivi kwenye presi hawaongelei tena mambo yao, wanakuwa wanajichezea mambo ya mnyama.
Bana imesikika bana, Ali Kamwe anasema bana sisi tunafanya maendeleo lakini wao wanadili na marefa.
Hey. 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 Tayari hapo kaisha pagawa, kaisha wehuka. Yani pale Simba inamchanganya, anashindwa kufanya. Taasisi imemtuma. Unapokuwa msemaji ni kwamba taasisi imekutuma kaseme kitu fulani. Kwa hiyo sasa unapokuwa kwa hiyo kasemee brandi yako au taasisi yako, usiendi kuisemea taasisi nyingine.
Yeye akasema yake.
Kwa hiyo hapa watu wanaweweseka. Kwa hiyo tunawaambia bado hamjasema hapa, tulieni, tulieni taratibu taratibu, sindano iingie.
Na mtasema.
Mkitikisika sindano itakatika, mambo bado. Yes.
Bana tuzungumze kwa upande wa kocha Robertinho. Kocha Robertinho ameweza kutengeneza rekodi kubwa sana kwanza kwa kucheza michezo 16 mpaka sasa, michezo 13 ameweza kushinda, I mean miwili sare. Lakini bado kuna maneno yanazungumzwa kwamba kocha Robertinho aondoke, hafai.
Nilikuwa nasubiri hapo hapo uje. Yaani hivi ni kwamba Robertinho bonge la kocha, mimi namuita Mr Objective.
Objective.
Yes, bonge la kocha. Na unajua haya maneno yanaletwa na watu fulani, wazee wa nyuma mwiko. Yaani hapa Unajua kwa sababu gani? Kipindi nani yupo APR ya Rwanda, Mr Objective. Kipindi yuko APR, wazee wa nyuma mwiko walikuja wakapasuliwa. Ikaenda kuna timu moja inaitwa nini? Vipers. Mr Objective akaenda Vipers ya Uganda, akakutana na wazee wa nyuma mwiko akatandika. Akaja hapa Tanzania akakutana hapa kwa Mkapa na wazee wa nyuma mwiko akababua.
Kwa siku yao
Alafu tena bado hapo hapo tukaenda Tanga, mzee wa Objective akatandika mara nne hiyo. Alafu na mzee wa Objective kwenye club bingwa alikuwa anaomba yeye, Mungu nipangie na hawa kuna pointi zangu sita, kama sio sita ni nne. Lakini bahati mbaya basi tukawa tunasema basi acha tu waende tu.
Hivi kwanza umenikumbusha kwenye klabu bingwa makundi.
Ngoja tunakuja. Sisi tayari tumeshafuzu. Ile kundi lao tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulia. Namaliza hapa kwa Mr Objective. Sasa Mr Objective anaonekana na kiwango kikubwa sana ambapo kocha yoyote hapa hawezi akapambana naye. Sasa kuna formula inasema kama umeshindwa kupambana naye basi ungana naye. Lakini wenyewe hawataki kuungana naye. Kuna watu wanatumika na upande wa pili na ni mashabiki wanne, nakamilisha faili lao na wanaojiwa na media hizi tatu, yani wanajirudia katika media hizi tatu. Hizo media namaliza faili lao. Media moja ina logo nyeusi na nyeupe, media nyingine ina logo ya blue na nyekundu na nyeupe, media nyingine ni ya kawaida tu, ina logo tu moja. Sasa basi, kwa nini nasema hivyo? Ina maana ushahidi ninao, kwa sababu mimi watu wakitaka interview nawaambieni bwana, njooni kibaruani kwangu, kwa sababu mimi siwezi nikaondoka kwa sababu kutokana na mambo yangu ya kazi, wateja. Naweza nikaondoka nikaenda studio huku wateja wakawa wananitafuta. Kwa hiyo sasa hao hao waandishi wa habari wanaokuja, tunafanya mawasiliano, tunafanya nani interviews. Hao hao sasa unakuta wanapigiwa simu na bwana, nimemuona mtu fulani ana trendi sana, anaiponda sana Simba. Sasa.